Big time sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unasikiliza showtime hii hapa mwanangu, au sio? Hii ni Funky Friday na of course tuko hapa mpaka time ya 6 kamili za usiku, na kama tulivyokusanua leo tutakuwepo na watu kibao mundani.
Yeah man.
Of course design kama studio imejaa hivi, unajua eh?
Yani hapatoshi mzee wangu, yani watu wengi.
Yeah. Mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri kwenye huu mziki ambao sisi tunaufahamu, au sio?
Yeah, mpaka muda huu.
Tunda Man. By the way, big time sana kwa mzee wangu Tunda Man, na of course karibu sana kwenye show.
Yeah.
Hope you in a building right now. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh, niambie mwanangu.
Hatari sana.
Kama kaa
Baridi.
Kama kawa Mnyamwezi.
tuko poa kabisa,
Fresh.
Hatari sana.
au sio? Bana sana, karibu sana kwenye show mwanangu.
Bwana, asante sana.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa kwenye +255 Global Radio right now?
Yeah, na enjoy, naona tuko happy nini yani fresh yani.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hatari sana, hatari sana.
Big time. Tunda Man moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nyingi sana na ni ma legend pia unaweza kusema hivyo kwenye hii game, au sio?
Yep. Yeah.
Yeah man.
Mimi natamani kufahamu mtu ambaye naweza kusema mimi kwa mimi, yani mtu ambaye amemweka Tunda Man sehemu ambayo alimpa nafasi, naweza kusema hivyo ni Chid Benz, right?
Yeah. Yeah.
Chid Benz alikupa nafasi ukawa umesimama, na of course nafikiri nafasi na opportunities zilianza pale.
Yeah, Chid Benz.
Mahusiano yako wewe na Chid Benz yako wapi, na ile moment ambayo uliipata kutoka kwa Chid Benz by that time, can you gotta share with us my man?
Yeah, kipindi kile ndo ngoma yangu ya kwanza ilikuwa na record. Nilifanya na kwenye studio za Boucher Records. Nani namshirikisha ilikuwa ni swali ambalo nalo kwa sababu nilikuwa ndo naanza pale, nikasema nitafute mtu ambaye anaweza kunipiga backup kidogo.
Okay.
Kipindi kile nilikuwa nacheza sana mpira, nilikuwa nipo club moja hivi ya Friends Ranger pale Magomeni Kagera. Kwa hiyo pale nilikuwa namuonaga sana Professor Jay anakuja kila siku yani. Yaani anakujaga sana kwa kocha yetu aitwa Eli Mzozo. Kwa hiyo siku moja nikamstua Eli Mzozo kwa Mzozo, mimi nina ngoma yangu bwana, mimi naimba hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, unaimba wapi? Jua zile.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwimbia Mzozo kwa bwana, kumbe wewe mwanamuziki kabisa bwana. Wewe uzugi bwana. Kwa tunafanyaje? Basi ngoja Professor Jay akija wewe mwambie mbele yangu. Afu hiyo audio yako ambayo umekuja kipindi kile wanatembea na CD kabisa yani. Sio kama saa hizi yule mtu kwenye simu ni wanatembea kabisa na CD. Basi siku hiyo Professor Jay amekuja pale maskani, nikamwambia kafuata CD yako tuisikilize. Ya, yani kutoka maskani mpaka home sio mbali kihivyo yani.
Okay.
Yaani nikachukua ile CD ambayo mimi nimefanya chorus na verse ya Naila.
Okay.
Nikampelekea Professor Jay, Professor Jay akaisikiliza, akaona, bwana, bwana nyimbo kubwa sana. Ah, kwa tunafanyaje? Akasema nasikia nikwambie. Kwa sababu mimi ni kubwa sana, ni kwa sababu kipindi kile Professor Jay yuko on fire, yani ana magoma kama kibana magoma kibao. Akasema mimi ona huyu Chid Benz, huyu ndo nimemchomoa muda si mrefu.
Okay.
Kwa huyu anaweza kufanya kitu kikubwa na ikawa level moja.
Yeah.
Kuliko mimi nikifanya anaweza kuta mtu ananisikiza sana mimi kuliko kukusikiza wewe. Nataka watu wakupe nafasi wewe pia kukusikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo atakiwa Benz ndio aingize ile verse. Kwa hiyo Benz aliambiwa na Professor Jay kamuingizie huyu verse. Kwa tukaenda pale kwa Boucher Records akaingiza verse ile verse ikawa ndio hivyo.
Big.
Kwa hiyo moment na Chid Benz zikaanzia hapo. Hata baadaye nyimbo ilivyohiti alinifuata yeye kuwa niingia la familia.
Na mahusiano yako by the way sasa hivi wewe na I mean Chid Benz yapo vipi mwanangu, mnazungumza?
Yeah, juzi kati tumefanya ngoma moja tu Mchawi Ndugu.
Okay.
Yeah, tumeifanya. Tatizo saizi kila mtu ana movement za upande wake. Sasa sisi tushakuwa ma godfather, tushakuwa wakubwa hivyo yani. Kwa mtu yani lazima unadili na familia kidogo, unadili na vitu vingine ambavyo nje ya muziki.
Hey. Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye kwa Chid Benz huwa nakutana naga naye au mara chache chache, sio tu kama zamani tunaweza kukutana mara nyingi. Lakini this time tunaweza kukutana naye mara chache, na muda huo tukikutana naye tunajenga hapo hapo, kama la kufanya tunalifanya, kama la kuliacha tunaliacha.
Okay.
Yes.
Ujue Tunda Man ni mtu mkubwa sana. Sema kuna watu wanaweza kawa wafahamu. Tiptop pale unajua mitaa ya Manzese, right?
Yes.
Kuna back in the days kidogo mimi nakupeleka back in the days kwa sababu nafahamu vitu vingi, right?
Ndio, ndio, ndio.
Uliwahi kutoa pikipiki kadhaa kwa watu wa mtaani. Hii issue ilisababishwa na nini, na tutegemee labda lolote tena kutokea kama kutoa zile pikipiki au kitu chochote kikubwa kwa watu wako wa mtaani?
Yeah, yani mimi nilijaribu kusaidia nilipotoka.
Okay.
Maana najijua kama nimetoka sehemu ambayo watu wana shida sana yani. Na mimi yani wana shida sana.
Wana shida sana.
Yani alafu unaweza kushangaa mtu anaenda kukaba kwa sababu tu Ana shida 5,000 10,000. Yaani ajali, yani anaweza akamkaba mtu akampiga ngumi nyingi akamharibu vibaya, lakini kisa shilingi 5,000 10,000. Kwa hiyo nimegundua zile jobless za watu kule Tandale Manzese ndio zinasababisha mtu anafanya yale mabaya. Kwa hiyo nilichoamua, kwa sababu ni wengi ambao wale wakabaji kabisa, mimi ni washikaji zangu kabisa.
Au sio?
Kwa sasa najua kwamba bwana huyu Justice huyu bwana huyu dereva mzuri wa bodaboda huyu. Bwana mimi bodaboda nanunua milioni 2.
Okay.
Sikia bwana, nakwambia kabisa kama wazingua zingua mimi nije kuchukua bodaboda yangu. Kwa hiyo wewe utajua mwenyewe mimi nilipe mpaka bodaboda yangu. Kwa hiyo ukipata 20,000 10,000 nitalipa mpaka milioni 2 yangu. Sikutaka kuwapa bure kwa sababu ningewapa bure wangeona kesho kesho tutapata nyingine, tunaona atakuja kutupa bodaboda nyingine. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa watu ambao ni watu wa mtumba mitumba, sababu balo la mtumba kwa kama 350,000 mpaka 380,000.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nachukulia mabalo kwa sababu najua kule mabanda mtu kwao, alafu kuna barabara hii hapa. Kwa hiyo nikachukulia watu wengine mabalo ya mtumba ili wauze, lakini walikuwa wanarudisha kidogo kidogo, japo wengine hawajarudisha kabisa.
Au sio?
Yeah.
Starehe Gharama, ile ngoma ina historia kidogo najua.
Yeah.
Ni ngoma ambayo imewakutanisha watu wawili ambao kutokana na story ambazo zinaendelea sasa hivi kama wana beef hivi. Unahisi labda itawezekana tena kuwakutanisha kwenye ngoma yako labda au sehemu yoyote ile Diamond pamoja na Alikiba?
Yeah, kipindi kile ilikuwa rahisi kuweka pamoja kwa sababu ilikuwa rafiki yangu, Ali ni rafiki yangu, yani nilikuwa tunakutana kutana katika movement tofauti.
Lakini before that Diamond ulikuwa na roll naye, kuna muda ulikuwa unampa hadi magari
Yeah, and Diamond alikuwa ni mdogo wangu ambaye yuko chini yangu mimi. Yani tuseme sio chini yangu kivipi, yani nilikuwa yani gari yangu anaendesha yeye, sijui hiki kufanya nafanya hiki, acha na acha, tufanye hivi tuende hivi, tufanye hivi tuende hivi.
Okay.
Sometimes mimi nikiwa na show yeye anamuita pale ana perform tango ngoma moja, ilikuwa ni mdogo wangu hivyo yani. Sijui point yangu umenielewa. Kwa hiyo ikaja hata kwenye ngoma zangu wakati nafanya Nasibu niko naye yani yuko hapa.
Okay.
Sijui point yangu umenielewa.
Okay.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi kwa sababu Nasibu ni alikuwa kila movement yangu alikuwa yupo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Nasibu kufanya kitu changu. Ndio maana alitokea kwenye video kama sikosei 2 au 3.
Okay.
Kwenye DMC ile kina Joti ile alicheza kama nani tayari ni basi mimi nikiingia katika ile dude ile anaua ili niamini wali mdo kweli naua.
Yeah.
Nikampa ile part yeye na anti zake ile kama wana shoot wana nini nini kama. Kwa hiyo kwa kipindi kile ilikuwa ni rahisi Nasibu kumweka katika video yangu kwa sababu ilikuwa na run sana.
Kama bisho fulani.
Lakini this time ilikuwa siwezi kwa sababu yeye ana movement zake na Alikiba na movement zake. Kwa mimi nikifanya ngoma na Ali nafanya ngoma mimi na yeye kimpango wetu, na nikitaka kufanya na Nasibu nafanya mimi na Nasibu kwa kimpango wetu.
We umekuwa ni mtu ambaye una support sana Simba na tunafahamu kama back in the days ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana mpira na uliwahi kuwa goalkeeper mzuri pia.
Yeah. Kabisa.
Yeah, hii hapa issue ya wewe kusupport Simba imetokana na nini? Labda ulikuwa una support since bado uko mdogo, ama imekuja kwa sababu tunaona pale umekuwa na mashavu makubwa sana na Mo Dewji na stuff like that. Watu wanasema pengine unafuata mpunga ambapo unaelekea kulona maboss kama hivyo.
Hamna, yani mimi nimeanza kupenda Simba hata Mo simjui, yani Mo namsikia tu.
Okay.
Kuna Mo Dewji, kuna Mo Dewji. Mimi ni mshabiki wa mpira na mshabiki wa Simba.
Okay.
Lakini nilikuwa kipindi kile zamani zamani nilikuwa mtu alikuwa anaficha mapenzi yake kwa kuhofia kwamba wanaweza wakagawa mashabiki. Maana mimi nikiwa mshabiki wa Simba, mnaona mtu wa Yanga tunaona hiki kitu gani. Kwa watu wengi walikuwa wanahofia hiko kitu. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kuimbia timu ambayo watu wajua tumetunda Simba. Yani iko bila kujali kama mashabiki nitawagawa au siwagawi. Lakini kwa sababu nimegundua kwamba mziki na mpira ni vitu ambavyo ni viwili tofauti.
Okay.
Yeah, man.
Ni kuna impact gani ambayo umeipata mpaka sasa hivi wewe kuwa kama shabiki wa Simba, lakini kuwa mtu ambaye umeegemea sana upande wa Simba na kuimba nyimbo kama hizo ambazo unakuwa unaziimba?
Simba ni klabu kubwa. Sometimes naweza nikatoa ngoma ya Simba tu nikakata miaka miwili sitoe ngoma. Na ikawa ile kwa sababu Simba labda wakacheza wiki hii, wakacheza wiki ijayo, wakacheza kwa kila wanapocheza ngoma yangu itakuwa inalia, watu wakawa hawezi kunisahau. Kama Tunda na nguruma kwenye ngoma hii, Tunda yupo mtu, yani nikawa nipo kwa sababu ya Simba.
Okay.
Sijatoa ngoma tofauti na ngoma ya Simba, lakini bado watu, kwenye midomo ya watu nipo.
Simba wametoka na klabu bingwa, au sio?
Yes.
Wewe kama mtu ambaye pia ni fans wa Simba lakini pia ni mtu ambaye una support, unahisi wapi hasa walikuwa Simba wakaweza kutoka kwenye Champions League?
Yeah.
Bahati tu tulikuwa tuna. Maana ya kwa sababu mpira, yani mpira unaendana na bahati pia.
Bahati. Okay.
Ndio maana unakuta mnafanya sana mazoezi, mnakuwa mko fiti, lakini mnaweza mkaenda kukutana na kitimu kidogo tu mkafungwa. Sio kwamba eti nyinyi hamjui, ila tu unakuta bahati haijakuwa upande wenu. Kwa kama hivi, kama mechi ya Simba ya marudiano tukatafuta goli 4, matokeo yake tumepata goli 3, lakini tumekosa magoli nafasi nyingi sana. Kwa hiyo this time mimi nikasema kwamba ni bahati tu kwa haiko upande wetu, wale walikuwa na bahati, tumefunga goli 3 badala ya 4 kwa sababu tumekosa zaidi ya magoli 4.
Okay.
Kwa hiyo kama tungepata yote tulikuwa tuna goli 7. Kwa point kubwa ni kwamba tumetolewa, lakini tumepambana, na ndio mpira ulivyo. Mpira una matokeo ya kustaajabisha sana
Lakini target yenu ilikuwa ni kufika nusu finali na mlijipa matumaini makubwa sana.
kabisa.
Tuliona wasemaji wa Simba, I mean Haji Manara, watu waliongea sana kwamba target yetu ni kufika nusu finali, lakini hamjafika. Unafikiri nini hasa kifanyike? Labda squad iongezwe ama kuna watu inabidi pia waondoke pale? Nini mtazamo wako?
Ya, nafikiri mtu sahihi ya kuzungumzia hilo ni kocha. Kocha anajua kama kikosi changu sasa hivi nimefeli wapi, lakini mimi naona kwa kikosi kile kimefanya vizuri tu kwa sababu tulikuwa tumekosa bahati, lakini pia kwa sababu msimu ujao unakuja lazima timu ibadilike, tuangalie mapungufu yako wapi tuongeze.
Okay.
Yes.
Umekuwa kwenye ndoa sasa hivi kwa muda mrefu na mkeo.
Yeah. Yep.
Ni umekuwa kuna story ambazo ziliibuka kwamba mkeo aliwahi kukufumania labda kwenye SMS, umeona, and stuff like that.
Yes.
Unawezaje kumanage ustar pamoja na familia? Sababu tunaona sasa hivi wasanii wengi sana ama celebrity wengi wanashindwa kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu.
Ni wasichana tunaooa.
Okay.
Tatizo ukishakuwa star mwanamke anashindwa kugundua, yaani wewe mwenyewe unashindwa kugundua kwamba huyu anampenda Khalid, anampenda Tunda Man. Sasa mimi kuna muda ukinikuta Khalid kama Khalid, lakini ukinikuta kama Tunda ujue hatuwezi kuelewana.
Okay.
Yaani point hiyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye unataka kumuoa ukishakuwa tayari star, huwezi kujua kama kapenda nini, kapenda Tunda au kapenda Khalid.
Okay.
Maana akipenda Tunda ujue anapenda mwanamuziki.
Okay.
Siku yoyote ukijikuta ni wewe sio tena Tunda, ni goma goma yatoki, ujue huyo muda wote anasepa.
Hey.
Lakini akipenda Khalid na yani wewe unacho una kitu yani baridi. Kwa hiyo mastaa wengi wanawaoa watu kutokana na majina yao. Iko ndio kitu kibaya. Hawaoi mtu kutokana na kwamba huyu kapenda kitu gani.
Idea ya mke wako kuja na kile ambacho au ile biashara ambayo ako nayo sasa hivi alikuwa nayo yeye ama kuna ulimpa wewe au alipata wapi? Sasa maana tunaona biashara imeshakuwa sasa hivi na pia ina support familia pia.
Yes. Yaani yule anapenda sana kupika.
Okay.
Kwa sababu anapenda kupika, aliniomba bana mimi kwa sababu kweli mimi nina enjoy, yani mimi huoni kama yani wewe chukua Tunda Man wa miaka 6 nyuma kabla ya ndoa na sasa hivi ndoa. Nikisimama hapa unajua sasa mtu wewe anakula vitu vizuri, yani unaona kabisa.
Yeah.
Kwa mke wangu mimi yani kwenye swala la jiko mimi namsifia. Kwa nikaona kwa nini utamu huu wa chakula lakini kinachopikwa.
Au sio?
Kwa nini nipate pia? Kwa hiyo alileta wazo kwamba tufanye kitu fulani fulani hivi yani. Target yake ni kufungua hoteli yake kabisa.
Okay.
Nafikiri kishaanza kuijenga huko Tabata, anataka kufanya kufungua hoteli yake, lakini kitu kikubwa ni kwamba alikuwa anatafuta tu kitu cha kufanya, at least asiwe kawaida yani, atafuta kitu at least ile Ijumaa anatoka anafanya kitu fulani anarudi. Lakini akishafungua hoteli yake atakuwa asubuhi, mchana, jioni, Jumatatu tu Jumatatu.
Ushai kumwonea wivu labda kwa sababu na ile kazi ambayo anakuwa anaifanya, labda kukuta wateja fulani pale kama uelewi hivi, na yeye ilikuwaje mzee wangu?
Kwanza huwa si mchunguzi. Mimi nikifika pale nikawa nikifika pale mimi nakula tu naondoka zangu.
Au sio?
Atajua mwenyewe.
Kwa hiyo
Maana ili uishi na mtu vizuri miaka mingi lazima msichunguzane.
Okay.
Kwa sababu ukianza kuchunguzana hata mtu akwambia naenda sokoni hutoamini kama naenda sokoni. Utaanza kumchunguza ili ujue kama kwa sokoni kweli ndio mtakapogombana. Kwa hiyo point kubwa mimi si mchunguzi mke wangu na mke wangu mimi ananichunguza.
Kwa Tunda.
Lakini muda mwingine inatokeaga tu. Anajikuta tu mbona simu hii kama haina password. Ngoja nichungulie kidogo.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana Tunda, inakuwaje mzee?
Baridi.
Kama kawa. Bwana, leo ni siku ambayo tunamkumbuka the late Albert Mangwair. Ni kitu gani ambacho uliwahi kuzungumza na Mangwair kuhusiana na industry ya muziki ambacho unaweza ukashare na sisi siku ya leo?
Yeah, mimi kuna story moja mimi na Ngwea tunakuwa huwa hata mimi naikumbukaga sana. Kuna kipindi tulitoka kwenye show Dodoma, tulikuwa tunaelekea Dar, tulikuwa tuna show mchana. Tumemaliza show kwenye saa mbili mbili hivi tukaamua bwana Maana tumekaa hoteli tulale afu tuondoke asubuhi. Akasema ah, Tunda tuondokaje asubuhi bwana. Mimi kesho naenda South Africa, tuamke usiku huu. Kanishawishi sana yani bwana tuondoke usiku huu. Ah, mimi nikaona bwana kana mimi na kitu gani cha kupoteza. Nikawasha gari nini kwa tumefika njiani kukuta ukungu mkubwa yani mbele, yani gari tena yani taa unawasha ili msigongane na mtu ambaye anakuja. Afu na mimi nimewasha taa lakini ukungu ule mkubwa, yani gari una speed ndogo. Ananiambia ah, Tunda bwana hapa ni ushaona ile movie moja ile ya kivampire inaitwa sijui nini, akananisia. Anakuja mtu ah! Kwa hiyo ni zile unajua mtu anakutisha sasa, mtu kutokana na ile situation mliokuwepo na mtu akikutisha unaweza kuona kama mwanangu ndio vampire nini, unajua zile. Kwa hiyo ile movement huwa naikumbuka sana.
Okay.
Yaani ule ucheshi wa mule ndani, alafu tuko tubee tu mimi na yeye.
Ah, okay. So unavyosikia sasa hivi watu wanasema kwamba toka Ngwea amefariki freestyle design kama imekufa hivi. Kwako unaizungumziaje hilo swala?
Ah, kweli yani tofauti na zamani. Yani so ipo lakini sio kama ile ambayo alikuwa anafanya Ngwea. Yaani Ngwea alikuwa anafanya freestyle tofauti sana yani. Kwanza una enjoy, kwanza ujue akukemei, yani ujue kuna wana hip hop wakiimba hapo unafikiri mtu anakufokea. Tu kama Kalapina kimsifia demu nakupenda, nakupenda gani na kwa hiyo.
Okay. Inakuwa no.
Kwa hiyo mtu Ngwea anaweza akafanya hip hop fulani hivi ukawa una enjoy mwenyewe yani kumsikiliza muda wote. Kwa ile freestyle ndio tumeikosa.
Okay. Okay. Sasa hivi Tunda Man, ngoma ya mjini sasa hivi ni True Love mzee wangu.
Yes. Kabisa.
Idea ya True Love ilipatikana vipi mzee?
Ile ngoma bwana mimi kwa sasa sijui naenda kuimba nini. Maana Zeste amenipigia bwana, njoo studio bwana, kama vile nina hamu ya kupiga kufanya dundo kali hivi. Kwa nikaenda studio, kufika pale studio hatujui tunaimba nini. Kwa akanipigia midundo tofauti tofauti kama midundo kodi yani zile.
Okay.
Akapiga kagusa gusa kwenye kodi nyingi, alipofika kwenye kodi ya hii ngoma nikamwambia hem kaa hapo hapo. Alipopiga mimi nikachora maneno kwa kwenye kuchora kuna mstari ndio unazungumzia true love. Hii nyimbo tuiteje? Ndio akasema tuite true love bwana. Mbona kama wewe tu ndio na mambo ya Kiingereza Kiingereza kuita true love mtu kama anastuka hivi, ikaambia tukaingiza true love.
Okay. Hatari sana. Lakini vile vile tunapoona pale kana title kwamba Tunda Man feat Mo Dewji. Lakini tunajiuliza mbona Mo Dewji hatumsikii?
Kila ukimsikia mi Mo ni mshikaji wangu.
Ime.
Mo ni mtu fulani hivi ambaye ananisupport sana.
Okay.
Yaani katika watu ambao wana support kwa upande wangu ni Mo Dewji.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hata ukiangalia katika page yake, yani katika cover ya True Love unakuta kuna cover kama tatu kazipost yeye.
Okay.
Kuna moja kaimba mwenyewe na cover ambazo kama cover tu anapost, yani kama mtu ana support. Mimi siku ya kwanza niliona ile anaimba ile ya alivyoimba ile nikaona mpaka kaimba boss, afu vocal zake zipo kabisa. Kwa hiyo nilizichukua zile vocal zake zile nilijaribu kuzitumbukiza katika ile audio, nikagundua ni jinsi alivyokuwa anaimba, kwa sababu hajaimba katika ma soundproof kama hivi, kwa vocals hazijakaa vizuri.
Okay.
Nimejaribu sana mimi na Zest kumweka katika ili mradi hata mwisho mwisho tu aimbe tu kidogo. Nikaona mimi nitaweka hata featuring Mo Dewji.
Okay.
Mradi mtu yoyote anayesikiliza anaona lakini sababu kubwa ni kwamba ameshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye ngoma ya True Love sana tena.
Okay.
Yaani mimi mwenyewe ni amenipa mashabiki wengine ambao nilikuwa sina.
Hatari. Okay.
Yes.
Lakini hamna mchango wote wa kifedha ambao ameshiriki katika ngoma ya True Love.
Muulize mpango kifedha tena kwa Mo.
Eh? Tutanue labda kuna namna yote alishiriki upande wa kifedha.
Kwenye ngoma.
Eh.
Kwenye ngoma haja.
Okay. Lakini tumeona umepost ngoma yako katika mtandao wa Audiomack imefikisha streams kama 10,000 hivi. So tungependa kujua umenufaika vipi kupitia zile streams ambazo umezipata katika Audiomack.
Hayo masuala ya meneja sasa. Meneja si yuko hapa fikia. Kibunda. Masuala ya Kibunda mimi siwezi kuzungumzia. Kibunda anazungumza huko.
Hatari. Bwana meneja. Tunda Man amenufaika vipi kupitia zile streams ambazo aliposti katika ngoma yake ya True Love kupitia mtandao wa Audiomack imefikisha streams 10,000. Yeah.
Of course nadhani inajulikana namna ambavyo hela zinapatikana kupitia hizi digital platform.
Okay.
Kwa hiyo 10,000 sio namba ambayo ndio imebaki, yani inaanzia hapo na inaendelea mbele, inaweza kuwa laki na tukaendelea.
Okay.
Kwa hiyo maana yake tunafaidika kwa system ambayo na mifumo iliyopo. So unajua kuna YouTube, kuna Audiomack, unajua kuna iTunes na nini, umeelewa?
Okay. Okay.
Kokote huko kuna namna ambavyo sisi tunafaidika navyo.
Okay.
So umeelewa?
Nakubali sana.
According to number kama unavyoziona.
Okay.
Yeah, of course.
Hatari sana. Bwana Tunda Man, sasa hivi kumekuwa kuna issue ya wasanii kuamini kwenye trending. Kama ngoma inayokuwa namba 1 on trending ndio inafanya vizuri. Inasemekana kama ndio inafanya vizuri. Kwako wewe, imani yako katika upande wa trending, upande wa YouTube, unauzungumziaje?
Kama ngoma ikiwa namba 1 hiyo ndio inafanya vizuri. Isipokuwa katika ile top 10 basi imefeli.
Yani hivi vitu yani ikiwa kwenye trending namba 1 itakuwa imefika sehemu fulani.
Okay.
Yani sio kwamba eti ndio hit song, itakuwa imefika sehemu fulani. Kwa watu hapo, watu ambao wana uwezo kufungua YouTube zao na wakaona, utakuwa umewafikia, umewarahisishia, watakuwa wamesikia.
Okay.
Lakini ngoma kuwa hit kabisa yani haitegemei trending.
Okay.
Yaani hiyo mimi nakataa kwa sababu kuna ngoma nasikia kama ngoma singeli huko nikipiga msisi tunakutana nao sana, lakini trending huoni namba 10 wala namba 8 wala namba 7. Lakini magoma ambayo street ambayo watu wanakesha nayo.
Lakini inafanya vizuri.
Kwa point kubwa ni kwamba YouTube imefanya kwamba kuna watu ngoma zitawafikia kwa haraka kwa kutumia tu kiganja chao cha mkononi.
Okay. Okay.
Sio wote.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ina maana wale ambao wana uwezo wa kufikiwa, ukifika kwenye trending namba 1 utakuwa ni trending namba 1 kwa wale ambao umewafikia wakiwa 800,000, milioni 2, milioni 3 kwa wale ambao umewafikia wewe.
Nakuelewa? Okay.
Lakini kwa upana wa tulivyo sisi, tuenda kwenye mashow huko mikoani na kuta sehemu yani umeme wenyewe yani generator na kuja generator, na kuna kijiji cha watu wengi, hamta hata swala la YouTube mtu hamna mtu anaweza kuelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini ni mashabiki wetu wale tunawafikia vipi? Na wale ndio wako wengi sana kuliko hata hao ambao wanaweza kukahesabu katika stream zao za social network.
Okay. Oh. Okay.
Kwa hiyo kuwa kwenye trending kwamba unakuwa na nafasi kubwa ya watu ambao wapo kwenye nafasi ile umwafikia kwa urahisi.
Okay.
Yo,
Ambao
Okay.
big time sana mzee wangu.
Eh bana, big time sana, tumkaribishe mtukutu mwenyewe wako Mswazi MIC na kusubiri mzee wangu.
Au sio? Sema kabla wakati wako Mswazi ana drop, mimi natamani kufahamu mzee wangu, Tiptop tunafahamu ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana.
yep.
Na sasa hivi tunaona kama mfanye tena ngoma kwa pamoja.
Yeah.
Tiptop ishavunjika, sababu kuna story kwamba watu wanasema Tiptop sasa hivi ni kituo cha daladala, au sio? Wewe na Madee ushikaji wenu sasa hivi uko wapi? Yaani upoje? Ni washikaji still, lakini pia hapo hapo Kesha yuko wapi sasa hivi?
Kesha mbunge huko sasa hivi wewe.
Au sio?
Kesha kama mtale huko.
Mnazungumza?
Ya, watu wengine wameingia kwenye siasa huko katika crew yetu ya Tiptop, na kuna watu wengine wanafanya muziki.
Okay.
Kwa hiyo katika muziki tumbaki mimi, Madee na Dogo Janja nafikiri, ambao ndio watu ambao tulisalia. Lakini this time hakuna Tiptop, kwa tuko wenyewe tu. Mimi nafanya kazi zangu kama peke yangu na Madee anafanya kazi zake kimpango wake, lakini tunaweza tukashare vitu ambavyo kwenye muziki wake na kwenye muziki wangu. Kama wana
Mimi natamani kufahamu mara ya mwisho kuongea na Madee ilikuwa ni lini na ilikuwa ni mchongo gani pia?
Ni kama siku 5 au 6 aliniomba beat ya True Love anataka afanye.
Aifanyie
Sasa sijui yani naomba beat ya True Love nataka nirekodi kitu. Kwa sababu najua ni Madee, kwa hiyo haikunipa shida. Kwa sababu alinitumia clip ambayo yuko room kwake anaimba ninakupenda ndio maana nang'ang'ana, kama wale nilipost mimi.
ko. Okay.
Kwa hiyo alinitumia ile clip afa akaniambia bwana, hebu naomba hii beat kwanza. Kuna kitu anifanya afu nitakusikilizisha. Kwa hiyo ndio hata wiki haijapita.
T Sound sasa hivi iko wapi na ina wasanii kama wangapi?
T Sound na wasanii wawili. Kuna Smarts au Ashmu, afu kuna Sonia. Walikuwa wanne, wawili kuna sehemu wameenda kutokana na majukumu ya kishule shule huko. Kwa wawili niko nao. Na nafikiri baada ya project yangu kumalizika utawasikia.
Yo, big time.
Sawa sawa. Mimi ningependa kujua kwanza kabisa umefly sana kuniona.
Ulikuwa unatamani. Jamaa kakule unatamani jamaa, usijui unamuuliza kitu gani.
Noma sana.
Niambie mwanangu.
Kwanza kabisa nikupe hongera kubwa sana kwa kuweza kurani ukapteni wa Bongo Fleva kwa kipindi kirefu sana.
Da, nashukuru.
Hongera sana katika hilo.
Thanks.
Tukirudi hapo katika Tiptop, kuna ugumu gani wa kufanya kazi ndani ya makundi au ndani ya lebo?
Ya, lebo haina ugumu. Ila kundi kuna ugumu. Hizo kundi mnakuwa watu zaidi ya 4 au 5, afu tabia uzijui za mtu inaweza, kwa sababu kwenye kundi mnaweza mkapeleka ngoma 4 za kwenye kundi, afu ngoma ya mtu mmoja ikaenda, afu huwezi kujua, unaweza kuona wenzangu ngoma yangu imeenda furahia, kuna wengine watakununia, kuna wengine watajua wafanyaje ili mradi wewe usiwepo katika nafasi hiyo. Sisi wa Afrika ndio tulivyo hivi. Hata hapa kazini tu. Bosi akidili na wewe anakupenda sana wewe, ujue kuna mtu atakuwa hapendi tu wewe, kwa nini uko karibu sana na bosi? Kwa huwa hiyo inatokeaga tu. Kwa kwenye kundi kuna ile chuki, mwanzo mtu akakuchekea hivi kumbe anakuchekea kichina. Kumbe baadaye anakumind. Kwa hiyo kufanya Kufanya kazi katika kundi inabidi uwe na akili nyingi. Sio akili ambazo unazobidi uwe na akili za ziada pia. Kujua huyu real huyu fake. Yes.
Sasa kipindi ambacho uko Tiptop Connection pale, kuna mara kadhaa ambazo zimeshawahi kutokea mikwaruzano baina yako wewe na yoyote ambaye ulikuwa ndani naye ndani ya kundi, ambazo zilikufanya kwa namna moja ama nyingine kutamani kumove kutoka Tiptop?
Yeah, nigombana na Kasimu, na kipindi gombana ni sikutamani kutoka, lakini ugomvi unakuwa hata ugomvi unakuwepo tu. Sometimes unaweza mkamna keisha wakati tunarekodi tunapanda ile tulikuwa tuna kesho tugombana na watu wote. Yani kuna sometimes ugomvi lazima, lakini sikutamani kutoka. Kwa tunagombana then kina Bonge wanasuluhisha, shughuli inaisha.
Sasa kuna mtu bwana alishawahi kuniambia bwana Gadizo, sasa hivi bwana Tunda yuko na michongo yake, tena ni mtu fulani mzito kinoma. Sijui umeelewa vizuri, nimeangalia hata mkoko ambao amekuja nao hapo chini, sio kinyonge kama unavyofikiria wewe.
Okay. Yeah. Yeah.
Tunda siri yake ni nini kwa sasa hivi ukiachana na maisha ya music? Kuna mishe gani ambazo anapush pembeni ya industry music?
Tunda ni mtu wa connection.
Connection zipi? Tupatie na sisi bwana. Wewe Gadizo unahitaji connection.
Oh, anataka sana mwanangu.
Oh.
Tangu kupata barau ma connection ndugu yangu.
We, mi rafiki yangu Mo, wewe usituki.
Ndo hapo hivi hii connection baina yako na Mo imekuja kuja vipi kwanza?
Naona sasa kwa sababu ukichimba sana hapo utaonekana tuzi.
Ndivyo. Tuanze tu huko, tuweke wazi tu.
Yaani kapteni kama kapteni nje ya muziki, kwa sababu mimi kama Tunda zile ngoma ambazo nimezitoa tukianzia Nipe Ripoti, Mstari Gharama, Demsio, Msambinungwa, Mama Kijacho, nilitoa hits za mwaka hadi mwaka, nilitoa hit kubwa sana. Kwa zile hits zilikuwa zinaingiza hela,
Okay.
zilikuwa zinaingiza kipande cha hela, yani hela si mchezo. Kwa hiyo nikawa sasa zile hela bana, Morogoro kuna eka 70 hapa zinauzwa na ukota. Sijui huku si kuna kitu fulani na ukota.
Ndio.
Mimi nikikwambia Morogoro nina eka zaidi ya 100.
Bwana bwana bwana.
Yaani nalima mwenyewe na
Noma sana hiyo.
Ni za mahindi au mipunga kilimo unachofanya?
sometime na kwa sababu ni nyingi zile. Kwa zingine ikifika kipindi cha kupanda nakodisha zingine, zingine nalima mwenyewe. Kwa unakuta zile hizo misha ambayo hamna mtu ambaye anazijua. Alafu mimi mwenyewe huwa siendi front bwana wife we. Kule bwana kuna si 20 kule kuna 10 kuna ngapi anaokota. Kwa hiyo nilizitumia zile hela japo kwa sio nyingi, lakini nilizitumia kwa manufaa kwa kipindi hicho, kwa sababu nikikwambia 2006 milioni 1 2006,
Ilikuwa ni nyingi sana.
yaani unaweza
Nyingi sana.
ukanunua kiwanja hata tukishuka tu hapo.
Kwa sababu mimi sasa hivi hapa nikiwa na 300,000 tunawaza niende nikaulizie gari au kiwanja au ni nguo au yote yaani uelewi.
Unaona sio? Yaani ina vitu vingi, lakini kipindi kile tulikuwa tunarahisishiwa sana. Kwanza ulikuwa muziki, tulikuwa tuna star, hata ukishuka na taxi hapo mtu akustuki kwa kipindi chetu kile. Lakini saa hizi yani lazima mtu uje na gari lako. Kwa zamani ilikuwa una hela inapatikana ni sio nyingi, lakini kwa kipindi kile nyingi. Kwa sababu sasa hivi sio milioni 10, sio milioni 8, lakini kipindi kile mtu alipo milioni tu, lakini na thamani hiyo milioni 10, milioni 8 ya sasa hivi.
Okay.
Kwa kama una akili, mimi nilifanya show za makampuni ya simu zaidi ya show 40 kwa milioni 2, milioni 2. Yaani show 40, show 40, show 40.
Ziko katika mafungu mafungu.
Yaani nilipewa hela mpaka kuna hela nilimwagiwa, nimezimwaga nyumbani mpaka nikasema hizi hela zangu za wapi?
Unazikataa wewe mwenyewe unaziogopa.
Yaani nyingi yani kwa sababu na mke ambaye
Kichwani yuko bright.
ana akili nyingi sana. Ningekuwa mimi mwenyewe, shughuli ingekuwa
Mke wako hadi sasa hivi ameplay part gani katika nafasi ya game yako na maisha yako kwa ujumla?
Ya, katika maisha ameplay part kubwa sana. Kwenye game yangu
Sasa tukasema katika mafanikio ya Tunda kwa sasa hivi mama watoto ana asilimia ngapi za mchango wake pale?
80 zinafika
80, alafu 20 ndo za kwako.
za kwangu. Yaani mimi yani
Sawa sawa bana, tuoe. Tuoe.
ana kwenye kuoa oa mwanamke ujue bora ukosee kupika. Hata kujenga ukosea fresh, ukabomoa.
Ndio. Lakini katika kuoa sasa
Au sio?
Usikosee kabisa.
ni misingi ipi ambayo inabidi tuifuate ili tusikosee katika kuoa?
Usioe mwanamke mzuri tu. Yaani usiangalie bwana mzuri ngoja nimuoe. Kwanza oa rafiki yako, yaani oa mshikaji wako. Yaani oa mwanamke ambaye anaweza kukuchekesha, mkafurahi. Usimuoe sababu mzuri. Yaani kwa sababu ndani mule unaweza kukaa masaa matatu ndani ukaona mengi masaa matatu.
Sababu mko wenyewe tu wawili. Kwa hiyo ukiwa rafiki yako mnacheka, mnakatoa story, mmecheka, mmefurahi.
Ndio.
Sio tu mpenzi wako, ni rafiki yako, yani ni mshikaji wako, yani mnaweza sometimes mnaweza kukutana, huyu kwa moja tu bana, kanitongoza pale, mkampigia naye story na akakuelewa. Lakini kuna mwanamke ambaye demo tu, wa, unasikia pa kibao kwanza. Unajua zile? Wewe unaniambia ujinga gani? Unajua zile? Lakini mwanamke kwa mshikaji wako mnaweza mkashia hata ujinga. Afu baadaye kuna baba mbele niliongea ujinga. Yaani lakini ushawaambia na mshaongea na yameisha. Lakini ndio maana kama ukiwa rafiki yako mtaweza kuishi hata miaka mingi. Lakini ukiwa tu demu mkali tu umemuoa na ya tunda kuja nikae na tunda, baadaye unaweza ka drop tu kidogo ukakuta kuna mwana tu kapita naye vizuri kabisa.
Big time sana mzee wangu.
Kapita naye vizuri kabisa.
Kwa sababu time sio rafiki sana na inabidi tupige story na watu wengi pia.
Yes.
Mimi nimalizie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna story hapa katikati kwamba Tunda karudisha bastola na vitu kama hivyo yani, au sio? Hii story ina ukweli gani?
Sitaki kuzungumzia lakini ninayo.
Au sio?
Moto upo.
Sitaki kuzungumzia.
Au sio? Kwa hiyo yani mtu ambaye anataka ni aje Tunda yuko fresh yani.
Moto upo. Hata wewe ukiutaka hapa.
Maana ukitaka mimi nakuonyesha lakini
Au sio? By the way, msikilizaji wa +255 Global Radio, sehemu yote ambao unatusikiliza line now, na hope utakiwa na maswali mengi sana ya kumuuliza Tunda Man, lakini time so rafiki, au sio?
Kapiteni.
Kabisa.
Sababu check time yako sasa hivi ni kama dakika 54 zimeshakatika tangu 4 kamili za usiku.
Hivi.
So time imetembea kinoma noma.
Da, mwazulumu wana hapo.
Mimi natamani tukapate nafasi ya kusikiliza True Love ya kwake Tunda Man, then tutakuwa tumesign out na Tunda Man.
Yes. Kabisa.
Tukirudi tutakuwa na au sio?
Tajiri bwana, Tunda Man tajiri, ongezea. Ndugu yangu, kuna mafuta ya Mo karibu hapa nasikia.
Yeah.
Au nini fulani.
Mambo ni Bandika Bandua ndani ya chaneli pendwa ya Maisha Bongo inakuletea tamthilia mpya kali ya Pazia kutoka kwa mtayarishaji Samuel Isike.
Big time.
Je, ungependa kufahamu utamu na uchungu wa ndoa? Kutana na Jacqueline Wolper, Tina Muya pamoja na binti Regina anayepambana kuhakikisha ndoa ya wazazi wake haivunjiki. Ni kila siku za Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo.
Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia.
Exclusive beats.
Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania.
+255 Global Radio.
True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na ugulia. Mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love na sio bandia, upole kama wangamia, kine na nusuru roho yangu. Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Vipindi vinapenda mababu, nabaki na Kupenda ndo maana nang'ang'ania, true love na sio bandia, upole kama wangamia.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.